Ni mchezo na mfalme wa huu mchezo alikuwa ni Devi.
Huu ni muda wa mchezo.
Unamaanisha nini kusema mchezo?
Mtaa kwa mjumbe pa. Kila la heri.
Mimi nafikiri kazi yako tunakwenda kuifanya.
Lakini Devi alikuja kwangu akaniagiza ili niwagombanishe wewe na Chris.
Mchezo gani? Mchezo wa kushikana kana mara zako pale?
Hapana, si mara yangu yule.
Kwa hiyo nani? Mwenye ujauzito ni Devi.
Wewe siku chetu tusepe. Sasa ndio nimempa mmoja ndio tulivyopanga hivyo.
Kwani vipi?
Wewe Devi sio kunifanya mimi hivi. Unatembea na kasi?
Wewe boya unasemaje wewe? Unasemaje boya? Watu tulikubaliana hapa. Tulikubaliana kitaa. Mzigo anaweka hapa. Kila mtu anagawana chake. Afu unatuletea mambo ya kilembo lembo hapa sasa. Najuta kwa sababu gani nilipoteza hiyo bahati.
Kwa hiyo ndo naenda kuanza form 5 hivyo.
Usijali, tegemea hilo.
Nakuahidi nitakupenda maisha yangu yote.
Kaka, hivi kweli unashindwa kunisaidia mimi, unamsaidia wewe mwanamke? Unajua mimi nikija kufanikiwa nitakuja kusaidia kaka yangu.
Wewe umechukua pesa ukaenda kumsomesha mwanamke wako. Hali ya kuwa mdogo wako hujampatia hata shilingi 100. Eh? Mdogo wako amefaulu kumpa hata shilingi 100. Wewe unataka nikuamini? Kwani uko mwaminifu kwa mdogo wako?
Lakini blaza, hata kwenye vitabu vya dini vinazungumza. Tunamuona Delila alimsaliti Samsoni, eh? Tunamuona Hawa pia akamsaliti Adam.
Kila uchawi uliofanyika, kila uganga uliofanyika, ninaiapisha kuzimu na ikasikia kwa jina la Yesu Kristo, ikaachilia maisha ya kijana huyu katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini. Kristo, wewe ni mwema, ni mwaminifu, umefanya. Nimeomba nikiamini, amen.